Utopolo.
Ngoja niteme kwanza kikijiti. Mambo vipi kwanza?
Yaani Utopolo pindi pale goli lilivyosawazishwa na Namungo ikawa 1-1 hapa uwanja wa KMC Complex. Kamera zilikumulika na mimi nilikuwa nakutizama wewe. Ulikuwa umechutama.
Kwanza mimi nikiwa kama rais wa Heka wa Tanzania, baada ya Namungo kwanza kusawazisha ile goli ikawa 1-1, nikasema nikaenda kwenye ule msemo wa wahenga nakwambia ukipiga mawe mzinga anyuki andaa mbio, kwa sababu najua kabisa Namungo alitumwa na watoto wa Modi, na ili sekeseke lote lilianzia tangia jana kwenye mazoezi ya jioni dhidi ya nani wa Namungo hawa. Watoto wa Modi jana amemaliza dhidi ya Dodoma Jiji hapa. Wale makomando watoto wa Modi jana wakuondoka, mwisho wa siku Namungo alivyotua hapa kufanya mazoezi, wale makomando watoto wa Modi waliwasaidia kuingia vyumbani pamoja na kufanya mazoezi. Nashukuru makomando wa Yanga aliweza kuwadhibiti barabara mpaka mmoja akang'olewa meno. Hiyo ni very good, very smart. Alafu
Kana jana ilikuwa utata sana.
kwanza ni washukuru sana makomando wa Yanga kwa kufanya kazi yao kiufanisi, kwa kuhakikisha msimu huu afe Munu, afe Mang'ati, kila mmoja tunahakikisha atakayeleta mwang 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 tunahakikisha anaacha ndala. Vuguvugu lilianzia jana. Mimi nachokishangaa mtoto wa Modi, yeye kamaliza mchezo wake wa jana, mwisho wa siku sasa anaanza kumsaidia Namungo, yeye na Mungu. Sasa mwisho wa siku mtoto wa Modi kashindwa kuchukua pointi 3 kutoka kwangu. Mwisho wa siku anaanza kumsaidia Namungo. Sasa wewe kama umeshindwa kuchukua pointi 3, wewe unamsaidiaje Namungo? Achana na hiyo leo. Namungo wakati anatua hapa mimi mwenyewe nilikuwepo. Namungo alipotua na gari la Yanga likaingia hapa, yani special hire zile. Maana sasa hivi tutembee na gari la klabu, tunatembea na special hire. Mwisho wa siku pia nani wachezaji walipotua hapa, ukatimuka bonge la ugomvi tena pale. Ila nikajaribu kudadavua nikatuma kundi langu la Wanyalu Gangster Group kwamba kumbe wale makomando wa Namungo sio makomando wa nani, wa Namungo ni watoto wa Modi. Sasa tuwaambie watoto wa Modi watashindana na Yanga lakini hawatoweza. Tunahakikisha katika michezo 5-6 iliyobakia tunakwenda kupiga paka mpaka alomfuga. Namungo najua alitumwa na watoto wa Mudi, alimfuga mtoto wa Mudi, sio unaelewana? Kwa sababu kama wao jana pila lao la kombolela dhidi ya Dodoma Jiji, baba jana Dodoma Jiji aliubonda, umepigwa mpaka umemwagika. Mtoto wa Mudi jana aliomba mpira uishe, ndio mwisho wa siku alivyoona hali mbaya, wanakwambia jogoo anakufa kwa utitiri, mwisho wa siku akamnunua refa. Sasa mwisho wa siku anapata kipenati cha mchongo kile. Kile kipenati cha mchongo, kama mimi ningekuwa refari, kwanza ule Mpanzu kadi nyekundu ingemhusu ule, kwa sababu amekwenda kumlagai refari, mimi ningempa umeme nje. Alafu angalia ile penalti wakati inapigwa yule na yule mchezaji mwenye mapiopio kuanzia mabandama mpaka figo chama, kwa sababu nikimzungumzia ana mapiopio na mapiopio kweli kweli. Sasa hivi ujue yule Chama yule anajikazi tu, mbaba wa watu anataka misifu, ujue atakuja kufia uwanjani siku moja ujue. Wakati anakwenda kupiga ile penalti ile, muda wakati anakwenda kupiga, muangalie Mpanzu muda wote tayari alishachomoka, yupo kwenye offside. Sio unaelewana? Kwa sababu sheria iko hivi, wakati penalti inakwenda kupigwa, ni wachezaji wote ndio mkae mita 100, lakini ukimwangalia Mpanzu alikuwa futi 2. Sio unaelewana? Kwa hiyo sasa jana ukiangalia mpira wa jana ulikuwa na Rose Muhando ndani yake. Ukiangalia mita ngani kuwe mimi bwana ndugu yangu Bongo 9. Mita ngani kuu, sijawahi kuona mpira unamalizwa na nani na linesman. Mpira siku zote unamalizwa na referee. Lakini dakika 90 za jana Toto la Mudi dhidi ya Dodoma Jiji umemalizwa na linesman. Mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania nakemea kile kitendo, tunasubiria kamati ya 72 watuambie sasa kamati gani au sheria gani iliyotungwa, mwaka gani iliyotungwa mpira umalizwa na linesman. Lakini ukimwona mtoto wa Mudi anaongoza ligi kuu, angalia mechi aliyoshinda, angalia kwanza anaongoza muda gani. Mtoto wa Mudi sasa hivi anaongoza kwa njia ya status. Angalia mtoto wa Mudi kwanza akiongoza ligi kuu, angalia mechi Yanga hajacheza siku ngapi. Kwanza wanaposema wako mlima Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro unatumia mwezi mzima kuupanda. Mtoto wa Mudi anaongoza leo ndani ya masaa 12, mtoto wa Mudi anakwenda kumhuduria mbali. Huyo alikuwa kwenye mlima Kilimanjaro, kwa kwenye kichuguu huyo. Kwa hiyo mwambieni mtoto Mudi atashindana, lakini hawatoweza hata siku moja. Ubingwa uko pale pale na tunatamba nao. Mimi nikiwa bingwa mtetezi, mtoto wa Mudi mwambie nawe mpole. Yaani ubingwa unaolazimisha watoto wa Mudi ni sawa sawa na kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji, ni kitu ambacho mama yangu namaliza Haaland kabisa hapo kaka Starboy Master.
Starboy Allan Okello.
Na ndio maana kuna wapuuzi wachache wakishakunga mkangafu eti wanamfananisha Starboy dhidi ya Chama mwenye mapiopio mwili mzima yule. Baba, Starboy ni mmoja tu. Angalia magoli yote ya leo. Kitaalamu anaitwa cave. Unajua maana ya cave kwanza wewe?
Mimi najua.
Unajua maana ya cave? Ni magoli ya Winome, magoli ya Uyangasore.
Mimi nafahamu.
Ukimuona mpaka mchezaji anakwenda kushinda goli, alafu upande wa pili analalamika, ujue goli hilo sio halali. Lakini Allan Okello kashinda chuma hizi mbili. Mpaka sasa hivi ana goli 10 na assist kama 10, mama ya kumbe nimempunja.
11.
Chuma 11 alafu hamna goli la penalty, goli la offside. Si unaelewana sasa?
Ukimwona mtu ameshinda goli la penalti, huyo sio mchezaji. Lakini ukimwona mtu anashinda magoli ya cave kama Aaron Okello Haaland, hao ni magoli ya Wilome, magoli ya Wiyangasule. Ukiangalia Tanzania hii, Afrika Mashariki na Kati, star moja yuko moja tu, yuko moja tu, yuko moja tu. Ni star boy mwite Haaland wa Kibongo. Mpaka sasa hivi man of the match aka ana assist kama zote kama 8 ama 10 na magoli yake 11 aliyosimama mjini. Unakuja kulinganisha na mchezaji mwenye mapiopio mwili. Kwanza baridi ndugu yangu, baridi, dai, baridi kali. Yaani baridi ndio unipiga huko juu. Na mimi ndugu yangu Bongo Online.
Yaani kileleni hapo.
Yaani baridi nipiga mimi jamani. Ngoja nijifunike kwanza afu tuendelee. Ukimwona mtoto wa Mudi anaongoza ligi kuu, angalia anavyotetema kule juu. Ili baridi nitakuwa kae mkulungo mwenye ndevu zake kaka. Wewe kitoto kimoja ukakae wewe unataka kuongoza familia. Na mimi sijawahi kuona mtoto mdogo akaongoza kikao cha familia. Mtoto wa Mudi kuongoza kikao cha familia ni kosa la jinai. Na ndio maana uwaga tunamtoa mapema tu. Sasa anaposema yeye anaongoza kikao cha familia, ana ndevu kwanza, hata ubobo wa shingo hajamtoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwambieni hivi kwenye msimamo wa ligi kidume kimeshakamata. Labda nikutolee mfano mmoja, mama mmoja alikuwa na Mbagala. Unajua mimi na misamiati mingi sana. Kuna mama mmoja alikuwa anakaa Mbagala miaka 6 hajawahi kupata kwenye siti, hajawahi kukaa kwenye siti. Sikio kang'ang'ana kaingia dirishani mpaka akavunja kioo kakaa kwenye siti. Akaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, asante leo nimekaa kwenye siti. Akaja kutamaki siti ya dereva, ndio toto la Mudi hilo. Muulize sasa hivi yuko wapi sasa hivi? Yuko mabonde kuinama mpaka mwezi wa 6 tarehe. Yaani hiyo kwanza hapa tushuki mpaka ubingwa. Waambieni watoto wa Mudi, huu mzaazao unaofanya nimeona kuna clip moja inatembea ndugu zangu Bongo Online na mimi naomba mnisaidie.
Gani?
Ehe, hapo hapo.
Hiyo.
Baada ya mchezo wa jana kuisha, watoto wa Mudi walikuwa wanapiga selfie na katoto kamoja kanaigiza sana mechi. Hii michezo ya kuchekesha kaangozala. Ehe. Wakati si tuko bize na kutetea taji letu, watoto wa Mudi wako bize na kupiga selfie na Angozala. Kale katoto kafupi kafupi hivi kama kipindige hivi, kadogo dogo hivi, kadogo dogo hivi. Na hisi kaangozala mnakajua eh. Wakati sisi tuko bize kutetea taji, wao wanacheza na Angozala kule. Na hii michezo je ianzie hapa. Walianza tangia siku ile wakati tupo bize na kutiana saini mkataba wa uwanja wa Jangwani. Yule bosi wa Mudi yule alimchukua Angozala, wakawa ofisini wanajaribu kuchorachora michoro ile ya uwanja wa Jangwani pale. Sasa mimi nikamuuliza, yani wewe Mudi ukubwa wote mpaka una umvi kichwani unacheza na Angozala, wewe kweli mpumbumbu kweli? Injinia yuko bize kutetea taji, wewe unacheza na Angozala ya ofisini. Acha tuchakue. Sasa hapa sasa mimi nikitangaza ubingwa wanaanza kulalamika. Au unalalamika kipi? Na hivi wewe injinia leo aenda kacheza na Angozala, leo GSM akacheza na Angozala, kifupi fupi kama kipimbiga. Hebu acheni masiala ndugu zangu. Naomba mnisaidie ndugu zangu Bongo Online. Huu mzaza unaofanya tutaki lawama baadaye. Sio niliona sijui. Hataki mzaza kabisa. Mimi siwezi kucheza na Angozala au GSM hawezi kucheza na Angozala au engineer hawezi kucheza na Angozala. Kijitu chenyewe kifupi. Mtu mwenyewe akitaka kama Angozala akitaka mimi labda anisalimie mpaka akae kwenye nimtengee stuli ndo asimame aje kunisalimia mimi. Mwisho wa siku ile boss wao mmoja anacheza ofisini na Angozala. Leo wakina Mpazo wanapiga picha na Angozala. Kwa hiyo Angozala wamemuona ndo superstar. Waambie superstar kubeba kombe sio Angozala. Waambie anaendelea kufanya mzaza hivyo hivyo. Wakati anafanya kufanya mzaza, Yanga yule bingwa mara 5 mfululizo. Watoto wa Mudi hawataki kutangaza, hawataki kusikia Yanga kutangaza ubingwa, lakini kwa mzaza unaofanya nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, ubingwa tunaona tunatamba nao. Yaani mimi niko bingwa, niko biza kumfua na Mungu wa shoga yake. Yeye yuko biza na kupiga picha na Angozala. Amefuria baba, Yanga bingwa tena kaka.